Bila shaka ni mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tuko naye Mr. Zack Barasa, is a politician na pia mfanyi biashara. Karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, Mr. Zack Barasa.
Asante sana ndugu.
Na vile vile pia tuko naye Mr. Anthony Ngeru ambaye he's the head of communication research katika chama cha UDA. Karibu sana Mr. Anthony ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Right, nafikiri tutaanza na Mr. Barasa, na ukiwa politician na pia mfanyi biashara, kuna mengi sana amekuwa akizungumzwa hasa katika sekta ya kibiashara na serikali hii ya Kenya Kwanza.
Right.
As a businessman, are we doing good as a country?
I can say we are not doing well.
Okay.
The reason why nasema tuendelee vizuri ni kuwa tangu Kenya Kwanza ichukue ushukani, biashara imerudi chini sana.
All right.
Utapata kuwa gharama ya maisha imeenda juu sana. Na ukiangalia wale watu walikuwa maisha yale wale watu walikuwa nayo kabla ya uchaguzi na saa hizi watu wengi maisha yamerudi chini sana.
No. Yeah.
Na pia hata ukiangalia kampuni zile nyingi ambazo zilikuwa zinafanya, kampuni nyingi zilifunga. Ukiangalia watu wengi wamepoteza kazi. Na I think kwa mwezi mmoja ndio tumeanza kuona dalili kama tunaweza kuwa maisha yatabadilika, but generally we are not doing well. Watu wako na shida kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Mr. Anthony, hii ni serikali ambayo chama tawala unaifanyia communication research.
Yes.
Hiyo ni nini by the way?
Communications research ni ile utafiti tunafanya katika chama na pia kuhakikisha pia kule nje kila kitu ambacho chama inafanya iko well articulated, ili pia raia waelewe serikali inafanya nini, na hiyo haswa ndio ile mandate ya communications.
Okay. Okay.
Na pia muhimu sana tuko na ile manifesto ambayo tuli promise wananchi wetu, na kazi yetu pia ni kuhakikisha tumetrack hiyo manifesto to its best, kuhakikisha kila kitu ambacho tuliahidi Wakenya wenzetu kimetimizwa. Na nimesikia mwenzangu mwanabiashara na mwanasiasa Bwana Barasa ametaja mambo ya cost of living na mambo ya biashara vile inaendelea hapa Kenya, na tutaweza kujadiliana kwa upana kuhusu hayo maneno yote, sababu vile amesema, anasema ni kama inakaa ni kama mambo inaenda vizuri, lakini ukiangalia trajectory kutoka wakati tuliingia usukani, mambo imekuwa iki improve over time.
All right. All right. Okay.
Na nikimnukuu pia rais wetu alisema ni muhimu sana tufanye to make hizo tough decisions, because wakati hizo tough decisions zilikuwa zinafanywa, Wakenya wengi walikuwa wana complain sana, wanasema cost of living iko juu sana, lakini eventually tumeona maisha imeanza kukua bearable, especially kwa ule mwananchi wa kawaida.
Okay. Okay.
Yes.
Lakini Mr. Barasa kama mfanyi biashara amesema mambo si mazuri.
Yes.
That is it's a fact ya kwamba mambo si mazuri. Mr. Anthony.
Yes. Actually, ningependa kukukosoa kidogo.
Okay.
It's not a fact, it's actually a perception.
Oh, it's a perception.
It is a perception.
Okay.
Sababu ukiangalia tukiingia katika utawala mwaka wa 2022, tulikuwa tuna subsidize consumption na tulikuwa tunatumia more than 14 to 15 billion ku subsidize kitu kama unga. Na ukiangalia through sisi kusubsidize production, ambapo tuliweza kudistribute more than 3.3 million bags of fertilizer kwa ile awamu ya kwanza. Awamu ya pili tumedistribute more than 2.3 million bags of fertilizer, na tunaangazia ku distribute more than 12.1 bags of fertilizer.
Okay.
Na hiyo imekuwa na impact gani?
Okay.
Tumeona bei ya unga imeshuka kwa margin kubwa sana. Wakati tulikuwa tunaingia katika utawala, unga tulikuwa tuna purchase at 250 shillings for 2 kgs.
Okay.
Saizi imeshuka mpaka 109 shillings. Ukiangalia pia tulikuwa tunatumia 65 billion kusubsidize mafuta. Na rais alisema lazima tuweke mikakati long term and sustainable measures kuhakikisha hatutarudi mahali tulikuwa. Na hivyo ndio maana kutoka late last year price ya fuel imekuwa ikishuka. Na ukiangalia pia Mambo ya inflation, wakati tulikuwa tunaingia katika utawala, inflation ilikuwa inachezea kati ya 8.7 na hatimaye kuna wakati ilifika hadi 9.6, that is October 2023.
Okay.
Lakini over time tumeona ikipungua na saizi inflation iko 5.7. Na tukiangalia ile plan yetu ya medium term plan 4, plan ni kuhakikisha inflation imeenda chini ya 5.7%.
Okay.
Na nitakuhakikishia hata within the next 1 or 2 months tutakuwa tumeenda hiyo below 5%. Na ni kwa nini nasema hivi? Ukiangalia kama juzi, bei ya mafuta imeshuka, na pia wakasema cost of electricity itashuka na more than 13%.
Okay.
Na hivyo hivyo pia wale washikadau katika sekta ya transport wakasema tumeappreciate serikali imeshukisha fuel prices, kwa hivyo watashukisha fares by at least 10%.
Okay.
Ukumbuke pia that transport iko katika ile basket ya cost of living, sababu 9.7% ya expenditure ya normal mwananchi inaendanga kwa transport.
Okay.
Ndio
So kuna matumaini hapa mbele.
matumaini yako mazito sana.
Lakini wacha nimkosoe kidogo.
Okay.
Yeye amesema kuwa gharama ya maisha ni perception.
Ni perception hii, anasema hivyo.
Sio perception. Unajua huyu anaishi katika dunia nyingine. Watu ya UDA ama Kenya Kwanza wako katika dunia yao.
Okay.
Enda kule mwananchi wa kawaida saizi, gharama ya maisha imemsukuma sana. Hata tukiongea mimi na wewe saizi, utapata watu wengi hawajakunywa hata breakfast peke yake, sababu hawana pesa. Tuna kampuni nyingi zimefunga kazi.
Very true.
Gharama kama ile transport cost ile imepanda. Ule mtu alikuwa anapanda bodaboda akilipa shilingi 100 analipa shilingi 150 ama shilingi 200. Unasikia? Hata akisema upande ya mbegu, anasema ile fertilizer wameleta, utateremsha fertilizer na upandishe gharama diesel, sababu wale wakulima lazima watumie diesel. Wakati walichukua ushukani Kenya Kwanza, bei ya mafuta ilikuwa ni around 159, imepanda mpaka 221 shillings.
Okay.
Unasikia? Which means the cost of production, hata ile gharama ya kupeleka yale mazao katika soko imepanda. Wale watu ambao wanakuja kupalilia shamba lazima watumie bodaboda, imepanda. Hata utapata kwa zile trakta za kulima zimepanda. So serikali inakupea na mkono moja na inakuchukua na mkono mwingine. I get that. Sasa mimi kulingana na mimi saizi katika nchi ya Kenya, angalia factory ngapi zile zimeamushwa. Hakuna factory nyingi zimeamushwa, zote zimeporomoka, zimefunga. Sababu gani? Sababu kuwa ile environment sio nzuri sana. Ukiongea na wale watu bodaboda, kwa sababu walisema hii ni serikali ya mama mboga, hii ni serikali ya bodaboda. Hebu nionyeshe katika serikali mama mboga gani yuko katika hii serikali? Bodaboda gani yuko katika hii serikali? Ama hustler gani yuko katika? In fact ukiangalia zile taxes sasa zina target ule nani? Ule mtu mdogo, ule mtu wa chini. Yeah. Na akiongea upande ya mbolea, yeye anajua very well wamekubali kuwa ile mbolea wameleta mwaka huu ni ile fake fertilizer, si ile mbolea ambayo inaweza saidia mkulima aweze kunina. Unajua kwa sababu gani anafanya hivyo? Wewe ukiwa mwananchi wa kawaida hauna uwezo wa kwenda kuagiza ile mbolea. Ni ule mtu ambaye ameagiza ile mbolea, ni ule mtu ana ushawishi, ule mtu yuko katika serikali. Na kwa nini wanafanya hivi? Wanataka wahakikishe kuwa mwananchi huu mwaka hataweza kuvuna, ili waweze kuagiza yale mazao kutoka wapi? Kutoka nje. Sababu serikali ingekuwa na hakika kuwa na imekubali kuwa tuko na fake fertilizer, watu wangekuwa wameenda mahakamani. Lakini wewe umeona mtu gani ameenda mahakamani? Hakuna yule mtu ameenda mahakamani. So kulingana na mimi ni kuwa Kenya Kwanza, hata wewe akisema kuwa bei ya mafuta imeteremuka, but at what cost?
Amesema kuna matumaini lakini sio?
No, you see, matumaini ni kuwa iteremuka, but at what cost?
Okay. Oh, okay, bei ya mafuta imeshuka, but at what cost?
Sababu kuwa serikali imekopa pesa ngapi?
Okay.
Hata huu mwaka peke yake, huu mwaka 2021, ukiangalia zile fedha serikali imekopa, wanasema zile pesa serikali ya Kenya Kwanza imekopa inashinda zile serikali ya marehemu nani Kenyatta, Moi na nani na Uhuru.
Yeah, okay.
Hata huu mwaka wa February peke yake imekopa pesa ngapi? Ilikopa 1.5 billion, 233 billion Eurobond. Unasikia? 19 February wakakopa 240 billion infrastructure bond. So you see, sababu gani nakwambia hivi ni kuwa apart from kurudisha pia tumekopa madeni.
Okay.
So baada ya muda fulani tutarudi katika ule pale mahali tulikuwa. Sababu ile kitu ilifanya ile nini, ile pressure ya kulipa Eurobond ndiyo ilisukuma serikali ile nini ikapanda juu.
Okay.
Na wakati tumefanya hiyo mambo ya Eurobond ikatarisha confidence, watu pesa ikarudi, ndio dola ikarudi chini. But for how long shall we sustain? Sababu ile kitu mimi ninge expect ni tungekuwa na homegrown solution.
Okay.
Saizi we are being taxed, but we are paying more taxes than, are you getting it? We are paying more taxes than any other regime. But nikuulize, Hizi gharama zile watu wanalipa, kitu gani serikali imefanya ile wao wanaweza ona saa hizi tukisimama hapa? Sababu hata ikisema mambo ya petroli hao wenyewe ndio walipandisha kutoka kwa 150 to 221. So akirudisha to 190, hiyo inamaanisha amejaribu ama hajajaribu, bado tulikuwa tunataka irudi pale mahali ilikuwa. So the point is taxation imeenda juu, imesukuma watu wote, lakini kitu gani serikali imefanya saa hizi ile unaweza sema tangu serikali ya Kenya Kwanza imefanya hii kuinua maisha ya watu, ile wao unaweza ona? Yeah.
Okay. Mr. Anthony, nafikiri umesikia kauli ya Mr.
Yes.
Barasa hapo, na anauliza ni kipi ambacho serikali ya Kenya Kwanza imefanya na chama chako cha UDA imefanya angalau kuhakikisha kwamba tuna cushion huyu mwananchi wa kawaida.
Nimemsikiza vizuri sana na nakumbuka tukianza hii interview umeniuliza kazi yetu haswa ni nini, na kazi yetu haswa pia ni kudemystify some of the misconceptions ziko huko nje na kuhakikisha mwananchi anapata the correct and accurate information kutoka kwa serikali na kila kitu yenye serikali inafanya.
Okay.
Vile nimesema, sio sisi ndio tulipandisha mafuta ya bei. Wakati huo uliangalia global prices zilikuwa zinapanda, na sisi kenye tulifanya, tuliamua kusubsidize hii fuel which was not sustainable.
Yes. Okay.
Na vile nimesema, tulikuwa tunatumia more than 65 billion ili kuhakikisha tuna subsidize ile fuel.
All right.
Na rais alisema nini? This is not sustainable. Ndio maana alitoa ile subsidy, ndio mafuta ikapanda. Lakini vile alitoa pia, due to global prices zikienda zikishuka, tumeona pia over time imeenda ikishuka.
Okay.
Na ameuliza serikali imefanya nini? Bottom up economic transformation agenda iko na pillar tano zenye the main pillars, although kuna zingine chini ya hizo tano, ambapo ni agriculture, ambapo ni health, ambapo ni housing and settlement, digital superhighway na kuwainua wanabiashara kama yeye, haswa wenye wako katika sekta ya MSMEs.
All right. Okay.
Na tukianza na agriculture, tumeona kuna hii mradi ya Galana Kulalu ambayo ilifeli hapo hapo awali, na serikali ya William Ruto ilikuja ikachukua usukani na ikairevive.
Okay.
Na kwa hiyo 20,000 acres tuna project that tutaweza kutoa more than 20 million bags za mahindi, na itasaidia kwa njia kubwa sana kupunguza the cost of living.
Okay. Mwaka huu.
Ndio.
All right.
Na pia of course kuna ile subsidized fertilizer. Na tukiangalia pia Kenya, agriculture is the backbone of the economy.
Yes.
Na nimetaja zile bags tume distribute, so far so good. Na najua kumekuwa na hapo katikati kuna hii mambo ya cartels waliingilia kati yake wakijaribu kuharibu hii mradi, sababu ni mambo ya fake fertilizer.
Ndo mambo ya fake fertilizer. All right.
Na nataka bado kumnukuu rais, alisema kila mtu mwenye amehusiana na kudistribute hiyo fake fertilizer atachukuliwa hatua, na pia aliassure wale farmers ambao walipata hiyo fertilizer ambayo ilikuwa fake watapata full compensation.
Yes. Okay.
Na tukiangalia sekta ya housing ambayo ni crucial sana kwa hii serikali, tumecreate more than 120,000 jobs.
Okay.
Na ukiangalia hii mradi ya housing, sio kusolve peke yake mambo ya settlement, bali pia ni kusolve shida ya unemployment. Na najua unemployment ni kitu very, very crucial kwa Wakenya na iko very dear. Na ukiangalia katika medium term plan 4 plans, the government inaangazia kutengeneza more than 1.2 million opportunities for the youth.
Okay.
Ukiingia pale kwa website ya Ministry of Labor, kuna portal yenye inaitwa NIAMIS yenye ina share all the details about employment opportunities kule nje.
Okay.
Tukiingilia katika sekta ya digital superhighway, tumeona zile opportunities zenye serikali imejaribu kutengeneza katika hii platform ya digital. Saizi sio lazima ukuwe ati na makaratasi ndio upate employment. Unaweza pata ajira yako through digital platforms.
Kama Upwork na mambo kama hiyo. Tukienda katika sekta ya health, tumeona government imeemploy more than 103,000 health promoters. Na hii mradi iko dear to my heart sana, sababu hata najua kuna one or two people wanasikiza huko nje wenye nimefanya nao kazi kama community health volunteers ambao ni watu very crucial katika sekta ya health kuhakikisha tuna focus on preventive rather than curative, sababu wale health promoters wanaenda kwenye households, wanajulia hali ya afya, na mambo yakishindikana wana strengthen ile referral system. Ukiangalia mambo ya MSMEs ambayo ina employ more than 85% of the formal and informal business people, kama Mheshimiwa Baraza hapa, tumejaribu kuwa empower, kuhakikisha wanapata riziki vile inafaa. Na still bado ukiangalia performance ya Hustler Fund na utafiti mwenye imefanywa hivi juzi juzi inaonyesha kuwa wakulima wengi wanatumia hii Hustler Fund kupurchase hata hii fertilizer, sababu mwishowe inawaletea nini? Mapato, na wanaweza kulipa hiyo Hustler Fund na wana increase their loan portfolio. Yeah.
Wacha ni correct kitu moja. Unajua serikali ya Kenya Kwanza ni nzuri sana on paper. Ilikuwa na very good manifesto. Wakiongea utafikiria utafika, in fact utaona huko mbinguni. Lakini ukiingia practically kule kwenye ground, wenyewe wanasema kwa ground, mambo ni tofauti.
Kwa ground,
Sababu unakumbuka hata iko wakati walisema watu wakienda Nyayo Stadium Arizona, si unakumbuka? Wataenda University ya Arizona. Hata wakati mmoja tukiwa Nyayo Stadium, nani ameenda Arizona? Umesikia sasa wanasema finya kompyuta upate dola, si ndio? Wewe mwenyewe ushaifinya kompyuta ukapata dola? You see, wakiongea wanaongea ile mambo ambayo inavuta wale youths. Because ukiangalia saa hizi youths, niambie Kenya hii. Wanasema youths wanaenda kubenefit. How many youths are now employed? Mimi nakaa katika kijiji. Kwangu hakuna ile youth amepata kazi yote. In fact ukienda sasa hivi wengine wana hustle wamekaa tu, walikuwa wanaitwa hustler lakini sasa wanataka kuitwa hustler. Sababu wanajua hustler ni ile term ilitumika kuwahadaa wakapiga kura na hawajapata chochote. Ukienda hata anaongea mambo ya housing. Wewe saa hizi wanasema nyumba, hizi nyumba ni 3 million. Utakuwa unalipa pesa ngapi kwa mwezi? Shilingi 100. Ukiangalia ile pesa unatakana kulipa kwa mwezi, ukicalculate ni miaka 100. Unasikia? 3 million kama aliyepata 3000 kila mwaka, hiyo ni pesa ngapi utakuja kulipa? Wewe utakuwa wapi? Sisi kule watu wanasema hivi, mtu amefanya kazi amebakisha miaka 15 kwenda nyumbani. Yeye anataka apewe ile aende anunue shamba eka moja. Aweze kuweka ng'ombe pale, aweze kuweka mbuzi pale, aweze kunina watoto wake. Lakini wanataka kumlazimisha aende anunue apartment juu kule. Apartment hii itakuwa analipa pesa ngapi? Shilingi 3,000 kila mwezi. Ukiweka kwa apartment usahau kuwa if you own an apartment, tuko na security utakuwa unalipa pale. Tuko na service charge. Tuko na ile electricity ya kupamba maji mpaka juu. Italeta another 3000 again. Unasikia? Yeye anasema mimi sihitaji nyumba. Lakini utapata katika huu mradi wa nyumba tuna wale watu wale mabwenyenye wale wanafaidika. Ule mtu ambaye anapeana zile chuma, unajua ana supply zile chuma? Unajua ana supply ile simiti? Na wale contractors ndio wanafaidika. Lakini mwananchi wa kawaida hafaidiki.
Hafaidiki.
Mwananchi wa kawaida hahitaji nyumba. Sababu kama mwenyewe hauna hata pesa ya kununua chakula, utaenda kununua nyumba namna gani? Utapata ule mtu amefanya kazi, amejipanga, sababu wewe saizi kama ushafanya kazi miaka 40 ama miaka 30 ushajipanga. Unajua mimi nikiretire, mimi nataka kwenda ninunue shamba Meru, nataka kwenda kununua shamba wapi? Lakini serikali inasema wewe, mimi nataka nikununulie nyumba apartment one bedroom. Unasikia? Utafanya nini na one bedroom? Na watu wengi wakiretire wanarudi nyumbani. So serikali kupangia watu mambo upande ya nyumba, sisi watu wengi hawajafurahia. Hata ukija katika mimi kaunti ya Bungoma, wanataka kujenga nyumba, wanasema wanajenga nyumba katika area inaitwa Muslim kule Msukoma. Watu wanasema hawataki nyumba za ghorofa. Mtu anataka anunue shamba eka 3, aweze kupanda mahindi, aweze kufanya. Lakini wewe usha retire, utaenda kwa ghorofa kule juu unafanya nini? Hauna kazi. Na tena hii pesa kuweka 3000 yenye unalipa kila mwezi times 3 million, hiyo ni miaka 100. Utakuwa wapi kulipa hiyo miaka 100? Haya, tukija upande ya afya, akikuja upande amesema upande ya nini?
Itakuwa ya upande ya afya, na wameweza kuangalia ku create employment kwa community
Upande ya afya.
Health promoters.
health promoters.
That is good.
That is good. Lakini pia tusisahau Mr.
That's good.
Baraza pamoja na Mr. Anthony ya kwamba as we speak the health sector iko kwa deathbed.
Yes.
Ndio mimi nilikuwa nakuja hapo.
Okay.
Shida ya health sector ni moja. Tuko na watu wawili katika nchi. Tuko na matajiri na tuko na maskini.
Okay.
Tajiri leo hii Aga Khan ingekuwa imefungwa, Nairobi ingekuwa imefungwa, rais na viongozi wote wangekuwa washafanya liwezavyo iweze kufunguliwa. Lakini sababu gani?
Ukiona rais ako na insurance ya pesa ngapi, yeye anaweza ingia katika hospitali yote. Ukiona minister wa CS wa health mwenyewe ako na insurance ya over 10 million, MP ako na insurance ya over 10 million, au wakubwa wote wako na insurance, au wakigonjeka wanaingia wapi? Katika private hospital. Lakini ule mtu anaumia saizi ni mwananchi wa kawaida. Are you getting that? Sababu gani serikali haishughuliki? Ni sababu hii kitu inahusu mwananchi wa kawaida. Kama ingekuwa inahusu wale mabwenyenye, wale viongozi ambao wako na private nini, serikali ingekuwa imesolve. Sababu kitu ya kwanza, maisha ni kitu ya muhimu sana. Leo hii tukiongea watu wengi wamepoteza maisha.
Very true.
Ukiwa wewe ni maskini leo hii ugonjeke, uende katika ile public hospital, hautatibiwa, hakuna daktari, utakufa. Na hata ukifa nini yako itakuwa imeandika natural death. Unasikia? Na lakini serikali ingekuwa na hiyo roho ya utu na ina mkataba na madaktari, ingekuwa imeita madaktari wamekaa pamoja, wameona njia gani wanaweza fanya ili waweze kusaidia ule hustler, ule mama mboga, ule mtu wa chini. Sababu this is a very very serious thing. Ingekuwa katika nchi nyingine yote saa hii ingekubalika. Wale watu wanakufa kila siku, serikali ingekuwa inasema lazima tusolve. Lakini kwa nini? Wanajua ule mtu anakufa ni mtu wa kawaida, ni ule mtu maskini. Leo hii wacha waziri mmoja afe sababu daktari hajamtibu, ungeona yale mafanyika. Leo hii no, hatuombei hivyo, nasema napeana example.
Hatuambiwe hivyo lakini. Okay.
Kama leo hii waziri mmoja afe tu sababu daktari angekuwa daktari ameshikwa amepelekwa for negligence. Lakini watu wangapi wale watu maskini, wale watu walisimama na serikali hii, leo hii wamefariki sababu daktari hajakuwa pale. Na ningeomba, na mimi naomba serikali, pia naomba madaktari watafute njia ambayo wanaweza kaa chini waweze kusikizana, ili wale watu ambao wale watu wa chini, wale watu ambao hawajiwezi, wale wanagonjeka wanaweza kutibiwa pia waishi maisha mengine.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes.
Kwanza tuanzie hii changamoto yenye tuko nayo katika sekta ya health.
No.
Tuanzie kwanza na kusema kwanza health is a devolved function, isipokuwa pale kwenye referrals na whatever is happening katika sekta ya health ni kitu ambayo ilikuwa illegalized na koti ya labor.
Okay.
So chochote ambacho kinafanyika saa hizi sio strike, bali ni madaktari ambao wameabscond their duties. Na najua kuna na kwanza nataka kwanza ku sympathize na hao kwanza, because hata mimi nikiongea hapa niko na background ya health na waelewa kabisa na ile kazi yenye wanafanya kuhakikisha wananchi wetu wanapata afya yenye inafaa.
Okay.
Lakini nataka kukumbusha mheshimiwa hapa kwamba serikali imekuwa very categorical, imewa invite ili waweze kudiscuss.
Okay.
Vile tumeona over time tuna collect revenue ya more than 2.2 trillion na tunatumia expenditure ya 1.035 trillion kulipa mishahara, which is 47% of our revenue.
Okay. All right.
Na ideally hatufai kupita 35%. Hivyo ndivyo basi SRC wakakuja wakasema kwa sasa tunaweza afford kulipa madaktari 47,000 to 70,000, yani interns, sio madaktari, kama stipend, sio mshahara, kama stipend ya kufanya kazi.
Okay.
Kisha baada ya hiyo internship kuna wale wenye watakuwa absorbed permanently na watalipwa kama madaktari.
Okay.
Na tukiondokea mambo ya strike, still bado na serikali ilisema the moment wata put down their nini within 24 hours wata engage.
Okay.
Na tukitoka kwa mambo ya strike tukienda kwa mambo ya Social Health Insurance Fund, the idea behind it ni kuhakikisha kila mtu kutoka chini, from the bottom of pyramid mpaka juu, kila mtu anapata accessible healthcare. Na mi nataka kuassure Wakenya huko nje, rais ako very intentional about implementation ya UHC, na hivyo ndivyo haswa unaona deductions zinatolewa na percentage, na ule mwenye yuko chini kabisa anatoa a minimum of 300 shillings, so that zile services zenye mheshimiwa anapata ndizo the same services zenye mtu wa bodaboda atapata pia, ndio,
Okay. All right. Atapata pia. Okay. Bila kuangalia ya kwamba huyu ni all right.
bila ubaguzi, ndio.
I think shida kubwa ile iko ni kuwa Mnasema hatuna pesa, serikali haina pesa, lakini angalia ile wastage inafanyika, domestic travel, ni fedha ngapi tumetumika?
Okay.
Hata kujenga State House hizi 900 was it necessary? Is it a basic? You see, public interest ina supersede mambo mengi. Unaweza kwenda mahakamani uende upate ukuwe na order, lakini look at the public interest, watu wangapi wanaumia?
Okay.
Are you getting that? So hatuwezi sema lazima tutakazania. Kwa nini? Kwa sababu ya let's look at the public interest. Kwa leo hii watu wangapi hawajatibiwa?
All right.
Leo hii watu wangapi wamepoteza maisha? That's what the government should look at, public interest, kuliko legal technicalities. Are you getting that? Kitu kingine nilikuwa nataka kumweleza kuwa mambo ya insurance, social, whatever those ones, bado haijakuwa tested, sababu everything lazima ikuwe tested ndiyo tuone tunafanya nini.
Okay.
Sio tu watu wanapinga mambo yote ambayo rais anafanya, lakini tunasema let's give him time upande ya nini. Lakini kwa sasa ile kitu ningeomba, njia gani tunaweza tumia, serikali inaweza tumia ili ule mwananchi wa kawaida ule saizi yako katika hospitali ya public na yeye ni mgonjwa. Unajua mtu akigonjeka, unajua ile mambo ya ugonjwa, usiku mzima hajalala, familia nyote hajalala, wako katika hospitali, watafanyaje ili wale watu pia waweze kutibiwa, ili tuweze kuokoa maisha ya watu waweze kuishi kama watu wengine. Hiyo ndio kitu mimi naomba serikali isiangalie mambo ya legal technicality, iangalie public interest, ule mwananchi wa kawaida. Yeah.
Okay.
Na
Wastage iko kweli au umejaribu kuziba ziba katika upande wa wastage?
ukiangalia rais akiingia usukani, hiyo ndio kitu ya kwanza yenye amekuwa akiongelelea sana.
Licha ya kwamba he's been traveling a lot as a president.
Yes. Yes, lakini hata with travel tunaangalia zile benefits zenye tunapata kama country.
Okay.
Na ukiangalia the quarter leading up to September 2023, domestic na international travel tulispend around 6.0 something billion. Na in the same window of period in the previous year tulispend 7.4 billion. So are we headed in the right direction? Definitely yes. Na ukiangalia some of the austerity measures zenye zimekuwa put in place,
Okay.
rais aliongelea juzi, tuna look kucut 30% of recurrent expenditure.
All right.
Na pia apart from that, kuna hizi vitu zenye ziko controllable kama unnecessary tea, lunches, hizo zilikatwa.
Okay.
Domestic and international travel zimekuwa cut by half. Na ukiangalia kuna report ambayo KIPPRA walifanya na SRC na walikuwa wanaongelea haswa mambo ya wage.
All right.
Ilikuwa around 2013 2014, na KIPPRA walisema tusipoweka mikakati ku level the ground, especially area wages, tutakuwa na shida. Na sana sana shida haijakuwa na mambo na basic salary ya wafanyikazi katika serikali, because serikali currently imeemploy more than 948,000 staff. Na sana sana changamoto iko katika hizi allowances. Unapata kama mheshimiwa anaenda probably in the US, ile per diem anapata na ule mtu pengine wa PA haziko the same, lakini ukiangalia cost of living ya ile area ni the same. So those are some of the things that serikali inajaribu kuharmonize ili tusikuwe na unnecessary spending katika serikali.
Okay.
Ndio.
Mr. Baraza, 2027, the president is coming back. Sio?
Hatuwezi jua sababu yale yote yatalingana vile wananchi wale wanapiga kura. Yule mtu mmoja hawezi amua. Saa hizi wewe na mimi hatuwezi sema kuwa president atarudi. Wale watu wataamua ni wale wananchi wa kawaida. Na ile kitu ita determine ni vile atakuwa zile vitu alikuwa ameagiza watu amefanyia wananchi wa Kenya kitu gani.
Okay.
Yeah. Lakini utaona kama sasa katika for example Western Kenya alikuwa na support nzuri sana. Lakini sasa umesikia ile kinaitwanga tawe imeanza kuja. Hii inamaanisha dalili kuwa mambo sio mazuri. Na sasa itabidi yeye pia avute ile socks, ya pull up his socks. Ahakikishe kuwa yale mambo ambayo aliagiza mwananchi wa kawaida, yale mambo ambayo aliagiza ule hustler imetimizwa.
Okay.
Lakini hustler ule aliagizwa, ukiona hustler wengi wanalia. In fact watu wengi wale wanasema walipiga kura, wanasema mimi sikupiga kura. Saa hizi ukiuliza wewe ulipigia, anasema mimi sikupiga kura kwa sababu hii serikali ambayo nilipigia kura ndio serikali ambayo inaninyanyasa sana.
Okay.
Yeah. So lazima pia rais mwenyewe ajiangalie aone kama anataka arudi 2027 lazima aweze kupull socks yake up. But as pull socks yake up anaweza kuwa one term president, which is possible.
Okay.
Yeah.
Anthony.
Mheshimiwa, unajua mambo ya tawe, hiyo ni Hiyo ni siasa ya Waluhya huko, and it's not anything extraordinary because ukiangalia hizi ni siasa zina happen kwa region zote.
Okay.
Ukienda kule Central wako na siasa yao, ukienda kule Coast wako na siasa yao, yao tu local tu hapo.
Very true.
Na mi naweza sema kitu yenye nitasema, president ako on the right trajectory, na mimi niko na confidence kubwa sana, haswa tukiangazia huko mbele na mambo ya chama.
Okay. Okay.
Niko na confidence kubwa sana ya kwamba president atarudi kulingana na ile scorecard yake na kila kitu yenye amekuwa akifanya.
Okay.
Na mwishowe hatimaye ningependa pia kuwahimiza wananchi huko nje, haswa members wa UDA, wajikakamue na wajitokeze kwa wingi ili wa participate katika hii grassroots elections, ili wa take.
Akifanya. June, eh? Ina happen June.
Ina happen hii April, April 26 in 10 days, na tutakuwa na awamu ingine June.
Oh, hii April. Oh, okay.
However, tumekuwa tukijadiliana na Ministry of Education since hapo June. Tulikuwa tuna target midterm break, but kuna shule zingine hazitaenda midterm, so tunajadiliana kuifanya August, na awamu hizo zingine zitafanywa August, kisha ndo tufanye ile NDC yetu, sababu wakijitokeza itakuwa opportunity mzuri sana ku take part in democracy ya chama na kuwachagua wale viongozi haswa wenye wana leaders of their choice.
Okay. All right. Alright.
Yes.
Asante sana Mr. Anthony Ngeru, Head of Communications Research katika chama cha UDA, na pia Mr. Zack Baraza tumekuwa naye, politician and businessman pia, na naona Mike Nyagoka yuko hapa, atakuwa anatuletea habari za sasa mwendo wa saa 3. Niseme asante sana kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha, na tusubiri kuona tu vile mambo yatakavyoenda katika taifa letu, manake ni taifa letu bado, na tuangalie jinsi mambo yanavyoenda. Asante sana Mr. Zack Barasa, thank you so much pia Mr. Anthony Ngeru kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Asanteni sana.